Wiki hii unafahamu Harmonize aliandika kupitia akaunti yake ya Instagram akiwataka BASATA kufikiria kuja na tuzo za ndani, kwa sababu unafahamu ni muda sasa hapa Tanzania hatuna tuzo, na utakumbuka pia tulikuwa na tuzo ambazo zinaitwa Kili Music Awards. Kwa bahati mbaya zikaja kusimama na tangu zimesimama hazijaweza kurejea tena. So jana vile vile nikazungumza kwamba muziki umekuwa kama unaenda kibubububu hivi ama industry, kutokana na kwamba mwaka unaisha hatuna takwimu halisi ni msanii yupi pengine amefanya vizuri. Of course zinaweza zikawepo hizo kupitia platform, digital platforms na zinginezo, lakini ile heshima ya tuzo inakuwa haitolewi kwa wasanii husika. Sasa BASATA limeweza kumjibu Harmonize kwa maana ya Baraza la Sanaa Tanzania kupitia mkurugenzi mtendaji Mwingereza ambaye yeye alikuwa na mahojiano live kupitia television ya taifa TBC, na akaweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na jambo hili.
Niwaambie tu wasanii ile alichokuwa nazungumza Harmonize kwamba wakisikia BASATA wanafikia kwamba wanaogopa.
Unaogopa kufungiwa.
Harmonize mwenyewe alinipigia katika swala hili la tuzo, na nilimuelewesha kwanza tuzo za mziki ambazo zilikuwepo ni tuzo za serikali za baraza zilizoanzishwa mwaka 1999 na zikapewa wafadhili kadha wa kadha kuziendesha, na mara ya mwisho walikuwa TBL walikuwa wanaendesha. Na niseme tu tarehe 1, kwa sababu baraza unajua limepewa sheria, kwa mujibu wa sheria ndio msimamizi wa shughuli zote za sanaa na ndio mtoaji vibali kwa mtu yoyote anataka kuendesha tuzo. Kwa hiyo tarehe 1 wiki iliyopita tulikuwa na kikao na wasanii, kulikuwepo chama cha mziki wa dance cha Mudata, walikuwepo mziki wa Injili cha shirikisho la mziki, tulikuwa na Witness Kibonge, Kibonge Mwepesi, ambaye mara zote mara kadhaa alikuwa anazungumza namna gani tuweze kurudisha hizi tuzo, na swala lilikuwa ni kwenye ufadhili. Tulikuwa na Brighton ambaye ni kiongozi wa mziki wa TUMA, chama cha mziki wa kizazi kipya cha mjini. Kwa hiyo tumeshakaa na kuangalia na tumewafuata wadhamini kadha wa kadha ambao wameonyesha nia ya kuweza kuwekeza.
Labda kwa haraka zaidi, je, thamani ya tuzo inatakiwa iwe nini?
Ndio thamani ya tuzo. Sasa pale kipindi kilichopita, unajua watu walikuwa mfadhili aliyopita alikuwa anatoa fedha, lakini niwaambie tu kwamba tunaenda shule miaka 4, miaka 5, 6, 7, unapewa cheti. Na hapa hatuangalii swala la fedha, tunaangalia thamani ya mtu katika kuingia kwenye ushindani, na ilikuwa zinasaidia, na tuzo zinasaidia kuzalisha kazi iliyo bora na kazi ambayo inapendwa na jamii, kazi ambayo ilikuwa inapigiwa kura na wanajamii wenyewe, ambao kimsingi walaji wa kazi ya sanaa ni wananchi. Kwa hiyo tuzo zina thamani kubwa sana, na hatuangalii ile trophy. Wengine wanafikia kwamba kile anachopewa ndio tuzo. Hapana, tuzo ni ushindani ambao unakupelekea wewe kuzalisha kazi na kuingia kwenye ushindani zaidi. Na hii ni utekelezaji wa sera, kwa sababu wizara ni wasimamizi wa sera, na ni utekelezaji wa sera ya utamaduni ya mwaka 1997 kifungu cha 414 ambacho kinazungumzia kwamba serikali itawatambua wasanii mahiri kwa kuwapa tuzo. Kwa hiyo ndio dhana hasa ya tuzo, na tuzo zinasaidia wasanii kujipima, wasanii kupata hadhi, hata wale ambao ni wasanii wakubwa tunaozungumzia hususan kwenye tasnia ya muziki wa kizazi kipya kwa sasa hivi na muziki mwingine ambayo tulikuwa tunatoa tuzo zile za heshima, walikuwa katika mwaka wanafanya kazi na kutunga zaidi na kuzalisha kazi iliyo bora ili kuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kupata tuzo. Na tulikuwa tunashirikiana na media mbalimbali ambazo ndio wachezaji wa zile kazi ambazo kimsingi zinasikika kwa jamii. Lakini kuna lile la rushwa. Sio nitaja rushwa ya ngono tu, hata ukimuuliza Diana hapa atazungumza mengi sana. Na baraza limefanya nini katika hilo? Na hata huku kwenye vyombo vya habari, redio, television, kuna virushwa rushwa. Najua wakati mwingine uongozi wa juu wanaweza sijue. Na sasa niseme tu kwamba TAKUKURU wapo na wasanii msikae kimya, na baraza tunashawishi hasa wa video vixen.
Video queens wale waweze kuanzisha umoja wao, waweze kuzungumza matatizo yao, waweze kukutana na namna gani serikali inaweza kuifanyia kazi.
Sasa huyo ni katibu wa Baraza la Sanaa Tanzania Bwana Mwingereza akifafanua hapo ama akitolea ufafanuzi kuhusiana na kauli ya Harmonize wiki hii alivyokuwa akihojiwa kupitia TBC. Sasa anasema kwamba wao kama baraza tayari wapo kwenye mchakato wa kutafuta wadhamini ili kuweza kurejesha tuzo hizi, kwa sababu unafahamu hata Kili vile vile zilikuwa ni tuzo ambazo zipo chini ya serikali, though waliwapa wadhamini wengine ambao ndio TBL ambao walikuwa wanaziendesha.
Yeah, nafikiri tunafahamu kwamba tuzo zina faida sana hasa katika kukuza sanaa ya hapa nyumbani. Na mimi ningependa kuongeza kitu kimoja, si tu BASATA, lakini nafikiri hata wadau ambao pengine wana uwezo wa kulisaidia hili la tuzo, umeona wakajitokeza, kwa sababu tumeshuhudia kuna wakati kwa mfano Azam wamekuwa wakiandaa filamu mara nyingi, tuzo za filamu. Tumeshuhudia wasanii wa filamu wakichukua tuzo mbalimbali kupitia Azam. Wao wamebase katika masuala ya filamu. Kwa hiyo kwa upande huo tunawapongeza. Lakini pia kwa upande wa Mo, wao wana tuzo za Simba, za klabu yao, kwamba kila mwaka wanagawa kwa wachezaji wao, iwe ni mtu ambaye labda amechukua mchezaji bora, goalkeeper bora, mwenye nidhamu. Kwa hiyo nafikiri kuna haja pia ya watu wengine ambao wao wanaweza wakaamua kulishika hili na kuwezesha basi tuzo kuweza kufanyika. Umeona, nafikiri inawezekana wadau tu wenye uwezo, umeona, wenye mapenzi na sanaa ya hapa nyumbani wakafanya hii kitu na tukafanikiwa.
Moja ya kitu ambacho naweza kusema kwamba kimezungumzwa hapo, hata Mwingereza akawa anakitolea ufafanuzi, ni kuhusiana na nini ambacho unapata kwenye tuzo. Mimi binafsi sidhani kama pesa ina maana kubwa sana pale inavyokuja kwenye masuala ya tuzo, kwa sababu unafahamu Kili wao walikuwa wanakupa tuzo, lakini kuna fedha. Nafikiri ilikuwa ni milioni 5 kama sio 5 3, kitu kama hicho, sina uhakika sana, ambazo zilikuwa zinatolewa kwa tuzo moja. So kwangu mimi sidhani kama kweli wadhamini watatokea na wataona kuna haja ya kuweka hela, sawa, itakuwa ni kitu kizuri, lakini kuna ile heshima tu ya tuzo ambayo unaweka nyumbani kwako kama msanii. Mimi nimemaliza mwaka huu, nimekuwa ni msanii bora, ama wimbo wangu umemaliza kama wimbo bora, video bora, director bora, ama chochote kile, inakuwa ni heshima ambayo unayo nyumbani, na hata kwenye profile yako inakuwa inakuongezea kitu. Imagine msanii kutoka Tanzania, labda makampuni kutoka nje yanamtazama kwenye profile yake, anakuta na tuzo, labda huyu ni msanii chipukizi kutoka Tanzania, ameshinda sijui tuzo ya nini. Vyote vile vipo kwenye profile, inakupa heshima, inakuongezea hadhi wewe kama msanii. Tofauti na sasa hivi ilivyo kwamba tunao wasanii ambao tunajua wanafanya vizuri sana kupitia numbers ambazo tunaziona kwenye digital platforms hizi, platforms zingine za kuuza muziki, sijui Spotify, Boomplay na zinginezo, Audiomack, lakini vile vile platform ya YouTube tunaona hizo numbers, na kwa kufuatilia chati mbalimbali za muziki. So hii sio kitu ambayo unaweza ukaingiza kwenye CV zako pale. Of course numbers zinaweza zikabaki kwa maana ya YouTube. Mtu akitaka kumfahamu labda msanii fulani alifanya nini kwenye wimbo wake fulani, anaweza kaenda, okay, wimbo huu ulipokelewa vizuri hivi na hivi na hivi, lakini hakuna ile alama ya heshima ambayo msanii anapewa akakaa nayo ikaandikwa hata kwenye biography yake. Ukiingia Wikipedia sasa hivi unakuta kuna hizo biography za wasanii. Kwa hiyo unakuta labda msanii huyu ni kutoka Tanzania, amezaliwa sijui mwaka gani, ameshashinda tuzo hii na hii na hii na hii. Hili ni kitu kikubwa sana ambacho tumekiona kwenye mataifa mengine kinafanyika. And of course kilikuwa hapa Tanzania, lakini unafahamu tangu tuzo zimesimama hakuna tena kitu kama hicho. So kwa mtu mwingine anaweza asione kwamba, akaona kwamba tuzo sio muhimu kwa sababu maisha yanaendelea. Of course maisha yanaweza kuwa yanaendelea, lakini kuna wasanii wengi ambao wanastahili heshima wameikosa kutokana na kwamba hakuna chochote kile cha kuwapa kuonesha ile heshima yao ama hadhi kubwa ambayo wanayo. Wananipata vizuri. So nadhani kwamba kama tutakuwa na tuzo za ndani, hata hizi kelele za, of course tuzo za nje tunazihitaji sana kwa sababu ndo zinazidi kutuongezea thamani kubwa duniani, lakini ule upinzani wa ndani utazidi kuchangamsha industry yetu, na hata wasanii wachanga ambao wametoka watakuwa na thamani zaidi, kwa sababu imagine msanii kama Marioo, kungelikuwa kuna tuzo, nimemtolea huyo pamoja na wengine ambao wametoka kizazi chake, wangekuwa wameshaingia kwenye ile category ya wasanii bora chipukizi. Unanipata? Tu kuwa nominated kwenye nchi yako kama wewe ni msanii bora tayari inakuongezea heshima fulani. Lakini sasa hivi Marioo ana tuzo gani? Zaidi tu kwamba atasema nilikuwa nominated maybe kwenye tuzo nyingine sio za wapi na wapi, lakini nchini kwangu hakuna kitu kama hicho. So nadhani kwamba BASATA wao kama wasimamizi wa sanaa wana hilo jukumu la kuhakikisha kwamba wanaandaa hii kitu na kuhakikisha kwamba wanawasaidia wasanii kwa kuwapa ile thamani ambayo wanastahili.
Nafikiri kwenye kila kitu kuna changamoto pia ambazo zinatokea. Umeona, tumeshuhudia mara nyingi hapa Tanzania kipindi ambapo tuzo zipo, ilikuwa kuna ile kwamba kuonekana kwamba tuzo ni za upendeleo. Mara nyingi ikitokea labda mtu ameshinda, unakuta upande mwingine wamekuwa wakipinga matokeo. So nafikiri BASATA wakiamua kuliweka sawa hili, lakini pia hata ile ambalo limekuwa ni changamoto kuonekana kwamba pengine mtu fulani amependelewa, wao pia waliweke sawa, lakini pia hata mashabiki wanapaswa na wao kuelewa hili swala, kwa sababu unajua kuna mtu anaweza kawa anatamani, kama nilivyosema, labda mtu ni mdau mwenye kupenda mziki na anatamani pengine kusaidia tuzo kuwepo, lakini anahofia zile lawama ambazo pengine zinakuwepo, umeona, kwa mashabiki na wadau wengine. Kwa nafikiri changamoto hii ni pia ni ya kuangalia, kwa sababu kuna watu wanatamani sema, unakuta wanakuwa wanavunjwa moyo na hao walaji wa mziki wenyewe. Kuna vitu vya kuweka sawa. Yeah.
Mimi nadhani kwamba swala la kulalamika ama kuonekana kwamba tuzo zina upendeleo haitakuwa mara ya kwanza kutokea Tanzania. Utafahamu hata tuzo kubwa kama BET, kina Chris Brown washalalamika ule mwaka, nadhani ni mwaka juzi, ambapo Bruno Mars anachukua, Chris akaona kama yeye anastahili. Chris alienda mpaka Instagram akaandika, hata kama sijashinda bado mimi ni mfalme. Kwa hiyo malalamiko ya tuzo hayawezi kuisha, yapo na yatakuwepo. Tanzania haitakuwa nchi ya kwanza kulalamikiwa kwamba sijui tuzo zinapendelewa. Kwa hiyo tukiogopa kusema tusiandae tuzo kwa sababu zitakuja lawama za kwamba wasanii fulani wamependelewa, nadhani itakuwa ni kitu ambacho sio sahihi sana na tutakuwa tunakosea. So point ya msingi ni kurejesha hizi tuzo ziendelee na zipewe heshima, ziwe tuzo kubwa ambazo zinapata heshima ile inayostahili na kuongeza upinzani kwenye muziki. Mimi naamini kama tuzo zitarejea, basi hata industry yetu itakuwa kidogo ina nguvu sana sasa hivi ilipo, lakini ile competition itakuwa inanoga zaidi, kwa sababu kila mtu anajua okay, nafanya muziki, nafanya ngoma zangu ziende, lakini natamani labda niwe nominated kwenye mwaka huu kama msanii bora, ama wimbo wangu umeingia kama wimbo bora, video yangu imeingia kama video bora. So hata directors nao watapata hiyo competition. Kwa hiyo engo yote hii ama engo zote za muziki zinakuwa zimeguswa kwa namna hiyo. Anyway, wana mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.